Okay, Edo, mambo vipi?
E bana, poa, niambie.
Safi bana. Unajua bahati nzuri umepata bahati, umekuwepo kwenye maandalizi ya Taifa Stars kutoka mwanzo.
Mm, mm.
Benchi la ufundi likiwa jipya.
Yeah.
Vipi, unaonaje kikosi? Sema leo tuongee kama story kidogo jinsi ulivyoona maandalizi yanavyokwenda na kabla ya mechi hiyo kesho na Uganda.
Yeah, maandalizi yako vizuri. Unajua Salehe, kwangu mimi nadhani unafahamu maandalizi ya national team huwa yanaweza yakafanyika hata miaka 10, 15 nyuma, kwa maana ya kwamba wanapoelekea kwenye pambano lolote, kwa maana ya kwamba wachezaji hao wanakuwa wamekwisha andaliwa kwenye labda under 17 kwa wenzetu wanaofanya under 20, baadaye wakaingia senior. Naamini hawa wachezaji wengi wamepita katika hizo process, kwa hiyo walikuwa wanajiandaa kwenye mechi za kimataifa wakiwa under 17, under 20 na senior team, kwa maana ya kwamba vitu kama hivi kwao sio vya kushangaa. Hilo ni jambo la msingi sana. Alafu linapotokea pambano lolote lile, wanafahamu umuhimu wake, wanafahamu taifa inachotaka. Hata baada ya leo, kwa mfano ukiambiwa wanakutana tena ghafla, wanacheza tena pambano jingine, hii ina maana kubwa kwa maana ya professionalism. Kwa ukiwaangalia hawa wachezaji wote wa walikopo ndani na nje ya nchi wamekwisha cheza aina hizi ya mechi za kimataifa tangu wakiwa vijana na sasa hivi wako senior team. Kwa kuelekea katika hili pambano lenyewe exactly, unaweza kuona Salehe tuko hapa Misri, kocha ni mpya, lakini namna gani wamefahamu na wamejiorganize haraka kuzoeana na kocha, kuzoeana na benchi la ufundi. Hizi ni tabia ambazo wamefundishwa tangu wakiwa vijana, na hii ni faida ambayo tunaipata katika kutengeneza hiyo system kuelekea katika hili pambano hili. Salehe tuko hapo, unaonekana wewe unaweza kuhisi tense yoyote ambayo wachezaji wanayo.
Sijaona kama kuna tense, yani nimeona ambacho mimi kimenishangaza kwanza, licha ya kwamba benchi la ufundi ni jipya, kuna makocha zaidi ya wanne si watano wapya, lakini mazoezi yalivyoanza toka ile kocha wa viungo, unaona utafikiri mtu anayemfahamu, lakini siku amekuja kocha mkuu kwa mara ya kwanza tena ndani ya dakika 10 tu ikawa utafikiri mtu ameshafanya naye kazi muda mrefu.
Yeah. Wanafahamu. Yeah. Ameshafanya. Yeah.
Kwa hiyo nikaona kuna hiyo hali unayosema ya professionalism, au unaweza ukasema ni early understanding kwamba yani kila kitu ameshakielewa na mazoezi yamekuwa mazuri.
Wamekielewa.
Kwa hiyo mimi imenipa matumaini, ingawa bado mimi wanasema siamini kwenye swala la maandalizi ya siku mbili tatu, kwa sababu siwezi nikasema kwamba kesho tutakuwa tuna uhakika kwa sababu kocha kaanza vizuri.
Exactly. Na. Yeah.
Huenda inawezekana mazoezi wanayofanya ikawa ina faida kwa mechi nyingine na nyingine na nyingine.
Yeah.
Ya, sasa kingine nilichokuwa nataka kuona kwamba umeonaje yani kwa sababu vijana nimeona kama timu pia ina mabadiliko.
Yeah.
Vijana wanakuwa wamekuwa wengi sana.
Yeah.
Inakuwa ndio mwanzo wa kutengeneza Taifa Stars ya baadaye au lengo ni nini?
Nadhani tunapisha generation. Labda kidogo tu tuzungumze kuhusu hata wapinzani wetu. Tulikuwa tu wakati huo nakumbuka kuna Onyango, sijui Tom Maweje, sijui wachezaji yaani wale seniors kibao ambao walikuja wakati huo walikuwa wanatutingisha sana.
Seniors we.
Lakini sasa hivi ukienda pale unamkuta Aucho na Okwi ndio seniors.
Na ukwe.
Imagine tulikotoka leo hii hata system yetu Samatta ni senior. Yaani ndio miongoni mwa wachezaji ambao amekutwa kwenye timu, sijui kakutwa na Mwamnyeto, kakutwa na wengi sana.
Ameshakuwa mkongwe naye.
Lakini huyu ni mchezaji ambaye wakati wa Maximo hata hakuwepo. Yani hakuwepo.
Ambayo nafikiri si miaka mingi sana.
Yani alikuwa kinda.
Yeah.
Alikuwa kinda, sasa hivi yeye ndio mchezaji senior. Kwa hiyo kwenye football moja kati ya nani ya kuendelea vizuri ni watu kupush nafasi za seniors waondoke waingie vijana. Kwa hiyo wala ishangazi na wameingia kwa uwezo wao. Leo hatuna Kevi kwenye hiki.
Yeah.
Tulishazoea kusafiri na Kevin Yondan, Cannavaro, Nyoso, Chuji.
Cannavaro, zile kina Chuji, si wote.
Wale wote wameshakuwa pushed out.
Yeah.
Tayari washakuwa pushed out. Ni inatokana na nature tu ya jinsi vijana wanavyopiga hatua, wanavyoperform huku chini na hawaingii kwenye national team moja kwa moja. Wanaingia kwanza kwenye hizi club au wanasafiri nje kama kijana Said Hamisi.
Yeah.
Hajavuma sana kwenye ligi yetu. Ghafla ameibukia Dubai, anafanya vizuri, anafunga, yuko national team.
Amekuja. Kuna ule Makame yuko anatoka Uturuki.
Anatoka Uturuki.
Yeah, amekuja hapa.
Ya vijana wamepushi hizi nafasi kiasi kwamba ili, lakini kuhalalisha kwamba kinachofanyika ni sawa, results nayo huwaga inasaidia. Yani kwamba sawa, sio tunaleta vijana lakini watu tutaanza kumisi generation iliyopita.
Alafu hakuna wanachokifanya. Iliyopita. Wao walifanya hivi, walifika hapa.
Angekuwepo. Kwa mfano leo Jonas hayupo. Kama Nova hafanyi vizuri au kama nani hafanyi vizuri, sasa kwa nini Mkude hajaitwa?
Yeah.
Unaelewa mara nyingi.
Kwa sababu yeye wakati wetu tulifika sehemu fulani.
Lakini tukishinda au tukifanya vizuri, hakuna mtu atakaa atasema kwa nini fulani hajaitwa, kwa nini fulani hajaitwa.
Hajaitwa. Na utakuwa ndio mwanzo wa generation exactly.
Generation nyingine sasa inayokuja.
Basi mimi matumaini yangu nafikiri tumeona maandalizi ni mazuri. Labda ilichobaki pia ni sasa wachezaji wenyewe uwanjani, mfumo wa kocha utakavyokuwa.
Utakavyokuwa. Na hili nataka nilizungumze kidogo Saleh, kwamba mfumo wa kocha.
Yeah,
Haya, kuna kwa hawa vijana, kuna vijana wanacheza Uturuki, Samatta, Kevi na wengineo na wengineo, na kuna wachezaji wetu wanacheza Simba na Yanga, wanafundishwa na Nabi, wanafundishwa na Robertinho na wengineo.
Wako Belgiji.
Kweli utawaambia tunaenda na 3-5, wasijue ambacho wanatakiwa kufanya. Yaani raha kwa na ndio maana FIFA inaruhusu siku 3 tu, kwa sababu inaamini kwenye club level
Magumu. Kwa sababu wanajua hakuna kila kitu kimefanyika. Wamecheza mfumo huu, wamecheza mfumo huu, au wamepambana na mfumo huu na mfumo huu.
mfumo huu na mfumo huu unapambana. Ni swala la kocha mpya sasa kuemphasize zaidi na kuleta baadhi ya vitu, lakini sio kwamba anamwambia mpira unatulizwaje kwenye 3-5-2. Sio kwamba mabeki nao wanabaki nyuma, hapana, wanasogea kwa kule kwa ajili ya kuataki. Nadhani hivyo vitu hao wote wanavijua, na ndio raha ya professionalism, ndio raha na wana bahati siku hizi wanafundishwa na makocha wa kisasa under 17 wakina Kimu walikuwepo, under 20 kwenye klabu.
Wanavijua. Sasa. Ukienda kwenye klabu pia, ukienda kwenye national team pia.
Ndio maana FIFA inatoa siku 3 tu, kwa sababu inaamini za kujiunga na national team.
Yeah.
Ukitoka kwenye klabu yako, inaamini wewe kwenye klabu fitness yako iko juu, walimu wanakufundisha nao ni wa kisasa. Kwa hiyo huyu anachofanya sasa hivi ni kuintroduce tu kwa combine
Kwa combine na kutengeneza kile ambacho wanaona kiko sahihi. Na ukiangalia sasa hivi mfano kama wachezaji wanaotoka Simba na Yanga, video analyst wa yuko Simba, yuko Yanga, leo anamkuta hadi yuko Azam.
kitakuwa sahihi. Yupo Yanga, yuko Azam,
Kwa hiyo hakuna tena kitu kigeni.
hakuna kitu kigeni. Yaani hatuwezi kufungwa Saleh, tukatoa zile sababu tulikuwa tunazitoa wakati tunaanza uandishi kwamba timu imekutana kwa siku chache au ligi isimame 2 weeks timu ya taifa ijiandae.
Yeah. Ili timu ya taifa ijiandae.
Ni ligi gani hiyo? Itakuwa ni ligi ya namna gani?
Na ndio maana FIFA wameinsist sana hiyo ya kwamba ni siku hizi, kama wewe unataka kwenda nje ya siku hizi labda klabu ikukubalie yenyewe.
Hizi
Yeah.
ikubalie yenyewe au yeah, exactly.
Exactly. Maana zamani ilikuwa timu ya taifa ndio ina nguvu, tunasimamisha ligi watu waanze, mambo yameisha.
Ina nguvu wiki mbili.
Yeah, kwa hiyo kilichobaki nafikiri sisi tumeshuhudia maandalizi, nafikiri tuiombee timu yetu ya taifa.
Tuombee timu ya taifa na tuanze kutengeneza tena morali.
Yeah, morali. Sasa lakini morali nayo inatengenezwa na ushindi kama ulivyosema.
Na ushindi nao ndio unatengeneza morali.
Unatengenezwa na morali.
Kwa hiyo hizo ni both, ni njia mbili.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Kila upande uanze kujiandaa bila kujali nini kimepatikana.
Ujiandae. Exactly.
Kabla ya ushindi wao tu morali waanze kuandaa, na watu wa kutafuta ushindi wajiandae kabla hawajapewa morali.
Waanze kuandaa. Hawajapewa morali. Yeah.
I think that is exactly. Kulikuwa mazungumzo ya kawaida tu baada ya kuwa tumeshuhudia maandalizi ya timu ya taifa hapa Ismailia nchini Misri, ambapo kesho tunaicheza na Uganda. Kwa hiyo nikasema tuzungumze na mzee mwenzangu hapa Edo Kumwembe ili tuone kama ambavyo umetusikia. Kwa hiyo sisi kesho tutakuwa sehemu ya mashuhuda, tutawawakilisha nyinyi wa Tanzania. Dua zenu zinatakiwa. Mimi ni Saleh Ali Jembe.